Akizungumza baada ya matembezi hayo, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kaskazini Pemba Hadia Hamisi Juma amesema wamefurahishwa na uamuzi uliofanywa na mkutano mkuu kuwapitisha wagombea hao, kwani wamefanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wananchi.
Lengo la mazumuni ni kuwaunga mkono wajumbe wa mkutano mkuu walioamua kwa maamuzi yao ambayo kuwa ni maamuzi mazuri walioyafanya, kwa sababu viongozi wetu hawa hawapaswi kujadiliwa wala hawapaswi kuangaliwa. Ni viongozi ambao kuwa wanapaswa kupitishwa tu kwa mazuri walioyafanya. Kwa hiyo tuko hapa kama UWT kina mama wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kuunga mkono suala lililopitika kwenye mkutano mkuu wa taifa. Wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunaunga mkono 100%. Linalobakia kazi yetu kwetu sisi ndio wanatudai.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba Maida Hamadi Abdullah pamoja na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa mkoa wa Kaskazini Pemba Safia Mzirai wametumia fursa hiyo kuwahimiza wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Huu tunasema kwamba sio wa mapema kwa sababu hawa walifanya kazi nzuri na kubwa ndani ya kipindi cha miaka 4 tokea wakamate nafasi za uongozi. Kwa hiyo hatukuwa na tunzo wala malipo ya kuwalipa, ila ni kuwateua rasmi kuwa wagombea urais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Katika kuwaunga mkono, sisi tutafanya kazi nzuri katika daftari hili ambalo tunalo siku mbili hizi, tunaanzia wilaya ya Micheweni. Tutafanya kazi vizuri, tutamaliza hapa, tutaenda mkoa wetu, tutamaliza vizuri mpaka tuhakikishe kwamba wanaingia tena madarakani 25 30.
Pongezi ambazo zote tumezitoa hizi, kama hatutoingia kwenye daftari na tukawasimamia wale vijana wetu waliokuwa wameshafikia umri wa kuingia kwenye daftari, waingie katika daftari ili tupate namba ambayo itatupelekea kupata ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa kishindo, ili tuwasimamie viongozi wetu waendelee kushinda kama ambavyo tunashinda. Tunajua kwa CCM ushindi lazima.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.